Namtumianga pesa in shillings na ananiambia party day akiwa nayo mi namtumia.
Okay.
So sasa akanilipia hiyo siku, so mi nikaona si nilikuwa nakutumianga pesa ukiwa wa Kenya,
Okay. Shtuka less.
sio ati pesa ingine.
Niko hapa.
Okay, shtuka less.
Alafu na pesa ingi sitaki kuongea, it's okay.
Okay, wait.
So pesa sio mingi, hata ifiki hiyo, hata hafai kunidai by the way.
Wait, nimekuelewa Geoffrey, nimekuelewa. No, kama anakudai pia, kama anatamani umlipe pesa yake na anasema ni deni lake, you have to pay. Tunataka tumalize haya maneno, ni pesa kidogo Geoffrey, don't worry.
Ni haki yake na ni haki yake pia.
Shtuka less. Yeah, na haki ya kudai ni haki yake.
Nakusikia.
Shtuka less, umesikia Geoffrey amesema kwamba kama hiyo pesa una uwezo wa kumdai, inasema haiwezi kufika 20,000 ya Kenya, na hiyo kama kweli unamdai unaitaka hiyo pesa, tuambie, tutakupatia hiyo pesa. Na umesema kwamba hujamshtaki popote, tunataka matatizo yako na Geoffrey yaishi.
Sijamshtaki. Mimi nilikuwa tunataka ungemuuliza Geoffrey. Kwa hiyo mashtaka Shtuka ako ndani aseme no ama yes, tukue clarified. That's what I really want because itabaki kwamba mimi ndio nimemshtaki. Hata hiyo apart from Geoffrey pia kuna yenye nilisikia Sandra alisema oh, niliandikia bwanake barua which nilinyamaza. Oscar, mambo mengi yamenipata nimenyamaza. Oh, sijui oh, niko Kenya huku niko huku buruburu nasikia hii. But mimi najua sipendi mambo ya TikTok sana. Geoffrey mwenyewe anajua hata Sandra. Nikiwa nao ndio naingianga.
Okay. Okay. Geoffrey, Shtuka less anakuambia katika msema kweli mpenzi wa Mungu yani. Do you think
BOSSKHAN, wacha nikuambie, unaona kabla watu wote ni wajue huyo Stukalesi mwenye anasema hapo, mi kitambo hata nijua kina Sandra, hao ndio watu walikuwa close, walikuwa hata huyo ndiye alikuwa ananiachia mpaka watoto namlindia. Mi nilikuwa nakaa na watoto, mi nikicheza nikiwa online, but mtu mwafikiria sina watoto kwa nyumba, because mi nilikuwa nimezoea kukaa kwa nyumba. Wananiambia Geoffrey, basi wacha tukuleta watoto waende out ama waende sijui pale popote. But sasa hawa ndio walikuja wakanigeuka.
Unahisi alikugeuka vipi yani?
Kitambo nilikuwa natoa pesa negative tukiwa na yeye, tukienda kununua mapombe natoa negative na baki empty, namwambia basi na wewe basi kama uko na nini toa negative. Hata huyo Sandra mi nimekuwa nikimspoil, mi nimekuwa nikitengeneza Sandra mpaka makucha, mpaka Saira amesota na nampelekea pesa cash. But Sandra nikimuonyesha house
Shtuka less.
Niko hapa.
yangu,
Mkuje huku, muje TikTok, mkuje huku kwangu.
nikipeana house yangu,
Sawa, sawa, sawa.
Okay.
nikipeana house ninatumia sana. Sandra anatumia akina Chichi kuambia mi niko na dudum. So mi nikasema sitawahi tuma vitu zangu hivyo. Nikaacha, nikasema wacha nikwende close na Sandra aniache. Sandra amekuwa kabisa hiyo, na sitaki, kuna vitu sifai kuongea hapa online because hizo zitakuwa against, because niko na makesi. Sio mtu mmoja amenistaki BOSSKHAN. Mimi sahii nimekaa kwanza, leo ndio leo ilikuwa siku ya kurenew house fees. Nimeenda nimenyimwa automatic.
Wow.
Ameniambia nini nimalize kesi zangu. But lawyer wangu akaandika barua ya kuambia hivi kama mtu ako na makesi atatembea aje. So wametumia nayo, wameniambia isuni watajibu. Watanipea labda ama watanipea ama watakuja kunichukua. Na mimi nikasema nitaogopa kukaa kwangu. Mabeste wanaandika hata sasa hivi na tunaongea hivi. Kesho utapata email zingine zimeandikwa huko na Wakenya tu. Na wanaandika kama hii barua imekuja Friday. Hata sasa sio ule mwenye alikuwa amesaki. Imekuja amejiandika yeye ni anonymous, hataki kitu yake julikane.
So, okay, barua ambayo imekuja safari ni anonymous.
Ya anonymous hiyo hiyo hivyo
Ambayo inahusiana na mambo ya gift na michango au ni hii ambayo inahusiana na wewe?
Ma TikTok inajulikana hapa ati napata pesa silipi mataxi. Na hakuna pesa napata. Hii pesa hata sikuli pesa ya serikali. Hii napatanga nanunua chakula.
Stukaless, utuambie unatumia jina gani, sikumbuki. Ukija hapo utanieleza, na Sandra pia yuko hapo anakuja.
Alafu wacha nikwambie BOSSKHAN, kwa nini hawa watu wananifanyia hivi?
Because wanajua makaratasi yangu hayuko poa, wao wako na makaratasi. Mabeste wangu wote wanaweza enda kuona Kenya familia yao, wanaweza rudi. But mi nateseka na bado wananiingiza kwa shit. Sasa mi nakaa ile sie safiri anywhere, na safiri tu kwa Shiro Berlin. Mpaka naambia Shiro, jamani, ukienda Kenya piga mate picha nimuone vile nimwacha. Mi ningepewa makaratasi without hata kuolewa ama kuzaa. But hizi makesi sina. Mi sahii nimetoroka kila mtu. Aki nimewa block. Hata huyu Stukalisi nimemblock.
But Geoffrey,
Hata Sandra sitaki kuwa close. Wacha tu kila mtu akae mbali. Because nimeona wacha tu sahii kwanza ni pale nimeingia ni ile tu. Nitaitikia wanifunge tu, nitamaliza kifungo nitarudi nje. Sitaitikia wanayo wanirudishe. Nitarudi tu ndani niwaambie nifungeni, nimalize kifungo. But for now sitaki wakuwe close na mimi. Wanionange TikTok wakuwe kama watu wananionange kutoka UK. Siwa, nimeogopa. Alafu na hii kamdomo kangu kufunguka kila kitu, nikipata house na wapea na waonyesha. Mi nawatumia pesa. Unajua ni yule mimi sifichangi siri.
Na hiyo ni mbaya.
Imeniharibia vitu. Watu wanastaki, wengine wako comments, uwajui.
But Geoffrey, katika ukiendelea hapo, huhisi kwamba katika haya mambo yote pia lazima nawe pia ubadilike? Kwa sababu ukitaka watu waweze kukusaidia wasimame na wewe, Geoffrey, you have to change, na mabadiliko yataanza na wewe kama wewe, kwa sababu kila mtu anabeba mzigo wake hapa. You have to change wewe, alafu then mwisho wa siku watu wataona mabadiliko kutokana na mambo yako. Unaona, imeshakuwa too much. Angalia watu wote ambao umeingia nao Germany wameshapata makaratasi.
Ambia mi watu waniache kabisa, nikae peke yangu niteseke na mashida zangu. Mi sitaingia online nianze kuwatusi, wakae tu na uende wenye mumenistaki, muende tu huko muandike hizo mabarua zenu, museme sisi hatutaki hizo makesi, but mi waniache, siwataki tena. Ukiniona nimesema hivyo, siwataki. Wakae huko mbali, moto wa kuotea mbali. Nikikuja Berlin nitaenda kwa hoteli nilale.
Wow.
Kanyumba nilikuwa nimeshafukuzwa. Kwanza ukinyang'anywa hiyo hospital.
Wapi pale Haimi umetoka?
Wameniambia, wamenipea masiku.
Ah, kwa sababu ya zile kelele za juzi zile.
Sio majuzi. Au sirene ndio inaamuanga, sio watu wa nyumba.
Oh.
Bali nimenyimwa kana hiyo house vice. House vice sijui huko Kenya ni ID.
Wow.
Yeah, so hao ndio wanaamua, watu wa nyumba hawezi amua because sio kelele na wewe kelele, sinapiga kelele because marafiki wamenigeuka.
Okay.
Wameanza kuniua sasa chini ya maji.
Wanakupa depression ya
Wanajua kabisa natumia madawa.
madawa.
Natumia hizo madawa za depression. Alafu wanajua kabisa. But sasa mi BOSSKHAN yule. Napenda kila mtu. By the way, BOSSKHAN, trust me. Hata unitusi leo, kesho naweza kukurudia tena nikwambie, oi, sasa najipata tu. Mi kwanza nikikunywa pombe najipatanga milango za watu bila wao hata kuniita.
Okay, so mpaka sasa hivi Geoffrey unataka kutuambia kwamba barua zote ambazo umetuonyesha leo mi zote nimeziangalia, but unasema kwamba hakuna, haujajua ni nani amekushtaki, haujajua kiujumla, hujui ni nani, si ndio?
Nimejua watu wawili na sifai kuwataja, unajua online. For now ni wawili, but hawa anonymous ni kama wawili tena.
Kwa yani waliokushtaki ni watu wangapi yani?
Alafu sasa wenye wamenistaki ni wengi. Sasa kuna wenye wameandika emails, sio kunistaki, wameandika emails kwa Auslander. Ni watu wako hapa TikTok.
Pandisha Stress free ni Sandra.
Okay, yuko wapi?
Account inaitwa Stress Free lakini iko private.
Mimi sitaki kuongea watu wote.
Mimi nimeshawatoroka, wacha kinirambe. Mungu aliye mbinguni nitapigana, siwataki near me.
Okay, nipatie mic, nipatie mic tafadhali.
Never. Waambie wakue waende mbali, hawa ni moto wa kuotea mbali.
Wow.
Au hata ukue mgeni Jerumani, usiwa hawa wamenia Urururu. Kai, kai, kai. Toroka hawa wenye nimewahi kuwa na wao. Kama uko Jerumani, hawa ni moto ya kuotea mbali. Wala hivi mamangu, hawa ni moto wa kuotea mbali. Mkiwaona run,
Eh?
run, mi nawajua. Hajejiji Kenya wamenipitisha.
So it means umeanza kuchange.
Pretenders, they can kill you. Wamenifanya mimi nijiue, but it's okay. Nitakufa, but nyinyi hawa ni hapana.
Wow.
Mkiona hawa torokeni mbali. Pretenders online.
Wow.
Mkiona haki, anzeni tu barabara, mwambie habari yako poa, unatoroka. Au ni ukiwa na boyfriend wanakuharibia, ukiwa na mtu fulani wanakuharibia. Au sitaki kusikia, sitaki hata story yao, sitaki.
Okay. Okay, nipatie mic. Okay, Shtuka Les. Ni pesa ngapi ambazo Geoffrey, wewe umesema unamdai Geoffrey, ni haukuwahi kumshtaki lakini unamdai pesa zako. Na Geoffrey hapa amesema kwamba katika pesa ambayo unamdai haifiki 20K Kenya shillings. Je, hii pesa yako unaitaka au unatakaje? Kwa sababu umeidai. Chukua mic tafadhali.
Okay, hii pesa of course nilimpea, alikuwa na shida hiyo time nilikuwa Kenya, I think that was August. So akaniambia Audrey, kuna pesa nadaiwa daiwa hapa na itaongezeka, ikiongezeka nitapata manu vitu kama hizo, nitapata nini fine. Nikamtumia kwa bank, alinipatia mahali fulani nitume. Hata iko kwa bank I think sijui sahii ukiconvert hivyo tu vile anasema maybe ni 19,000 ama kitu kama hiyo. So mimi nikamwambia Geoffrey, ukipata utanipea. Sasa unaona vile tulikuja mambo ikakuwa vitu kama hizo mambo Prince akasema mimi nimemgeukia na Prince, mara kila boyfriend akishika na mchukua. Unajua Geoffrey tumekuwa kama brothers, yani Geoffrey nimemchukulia kama brother yangu mdogo. Akikuja kwangu hata nikienda shopping lazima nimfanyie kitu. Na vile anasema alikuwa ananitweet kitambo ni ukweli. Na kukaa na watoto pia hiyo ninakubali. Hata sometimes nikitoka naambia Geoffrey unakuanga loud, lakini nikitoka nikienda kazini usikue loud. Lakini sasa mi pia nimekwazika vile anasema mimi namgeukia ma boyfriend. Ama boyfriend wote, hata huyu mwenye niko naye hapa saa hizi Nairobi, anasema alikuwa boyfriend wake, namwambia Geoffrey toa evidence. Anasema mimi nimetombana na Prince. Prince evidence iko wapi? Juu kila sana ni introduce na mara nao ma boyfriend wake. Lakini hiyo kusema nimewatombeshea maboyfriend sijawahi. Hata hiyo Mombasa vile alikuwa anasema sijui nini nini. Ni vile ananiintroduce ananiambia Audrey ukienda Kenya najua kijana fulani atakusaidia hapa na hapa. Kuna mwingine akanisaidia, alikuwa ananiletea maji delivery. Huyo wa Mombasa ilikuwa tu ni rafiki yake. Sasa mi akipata ninaongea nao, namwambia Geoffrey angalia wapi na wapi hao watu nalala nao. Hata huyu mwenye niko naye saizi nikamwambia toa evidence yote, TikTok yote, Instagram, Facebook, alisema wapi ni boyfriend yako. Sasa hiyo pia mimi sifurahi vile Geoffrey kila mara anasema ati mimi namgeukia machali, si vizuri BOSSKHAN. Sasa yeye nilipe tu pesa zangu, mimi hata sina shida naye, nilisahau shida zote, kila kitu niliacha.
So
Juu sasa pia anapitia magumu na siwezi nikasema nini, but namuombea mazuri na namuombea all the best. Najua is not easy, but lazima mtu apitie hiyo stage. But saa hizi I think pia ame learn lesson, atapata kazi, atasettle na azidi kumuombea. Asi ati vile anasema dipotiwe, hata dipotiwa, he has to be strong. But mimi tu anirudishie pesa yangu, tukikutana siwezi kosa kumsalimia, yeye mwenyewe anajua. Tumekutana 2 weeks ago before I came to Kenya. Tulikutana na yeye na sikumpita, nilisema Geoffrey hi hi. Mimi I forgive and forget, siwezi kufuatana na my grudges. Siwezi kuishi hivyo na niko na watoto. Mtu anaweza pata mtoto wangu amegongwa huko kwa njia akamwacha. So I don't live the life of kunini, na forgive and forget. Siwekangi grudges in my life, never. Siwezi.
Nipatie mic tafadhali. Okay, kwa kuwa umeshatuambia kwamba Geoffrey alikuwa mtu wako wa karibu na mwisho wa siku ulikuwa ukimwachia watoto na kuangalizia watoto, lakini akawa amepata mtihani ikabidi umkopeshe. Ngoja miti kidogo, una echo? Okay. Akawa amepata mtihani ukamkopesha pesa ambayo ni kama 19K Kenya shillings na pesa yako unaitaka.
Majirani, tunaenda kulipa hii pesa, tunaenda kuilipa. But ubaya sasa akitaja namba inaweza kaingia zaidi na zaidi. Sasa tutafute mtu ambaye tutamtumia, sababu watu wengi wako hapa wako tayari kulipa hiyo 19K.
Iende kwa namba ya Geoffrey.
Yes, Geoffrey, una namba yoyote?
Geoffrey, sema namba yako.
Ya, niko na namba.
Itaje hiyo namba.
Alafu nani Rod, hata nikiwalipa waambie tu mi waniache, hawa ni waongo, watakuwa hivi.
No, no, no. Taja namba kwanza Geoffrey, we focus. Taja namba hiyo. 07.
Si 20 40 88 93.
Geoffrey, usinipeleke haraka haraka. 07 ngapi?
20 40 88 93.
Nimeipini kama itakubali, nasubiri.
Huu ni mmoja tuzimesolve. Wale wenye mko comments wenye mmenistaki, si mkuje hapa mseme
Guys, namba ndio hiyo hapo. Namba ndio hiyo hapo chini inapita. Guys, pitisheni hiyo namba ambayo hiyo hapo. Ipitisheni hiyo namba guys, pitisheni hiyo namba. Nahitaji hiyo pesa iingie sasa hivi. Tumalizane na hii biashara ya nani hii ambayo inaendelea. Na pitisheni namba comment section. Nachohitaji ni hiyo namba ipite ndani ya dakika 5 tu tumalize yani.
Bosskhan uko aje?
Steve Knight, tunakuja kwako pia. Sasa hivi natafuta hiyo pesa then nije kwako pia, nimesikia jina lako limeingilia hapo. Sababu siko yeah, nakuja kwako.
Sawa.
Guys, andikeni hiyo namba please, tafadhali, tafadhali. Tafadhali, kwa sababu kuna kitu ambacho nitaongea baada ya hii namba. Kuna kitu nimekisoma hapo.
Confirm hiyo namba iko kama ni correct hiyo namba.
hakuna pesa inaingia.
No namba kwa comment section watu wanaandika.
Itaingia. Wait. Eh?
Sasa Mungu ameanza na shilingi moja.
Nasema watu comment section wanaandika kama ni correct number yani.
Geoffrey! Shilingi moja sasa amekupa kwa mapenzi. Tuliza mkundu chini. I'm sorry. Guys, namba ndio hiyo hapo. Twende nalo guys. Wa shilingi 100, shilingi 2, shilingi 3. Tunahitaji 19K. Kwa mapenzi tu tumalize na hii kitu. Nitawaambia reason kwa nini pesa lazima nani Shtuka Lesa apate pesa yake. Na amesema nataka pesa yake. Reason kubwa, kuna kitu hakiko sawa hapa. Kutokana na mambo ambayo Geoffrey anapitia kwa sasa. Mimi
Faith Nyaboke, nimereceive pesa yako.
usitaje majina ya wenyewe, tulia kwanza Geoffrey.
Kuambia
Mbona kielele kachupi ya chupi kitenge? Tulia.
nasema nimepokea pesa.
Twende nalo. Twende guys, twende, namba ndio hiyo hapo guys. Tunahitaji only 19K. Na Shtuka Les pia ingelikuwa kwamba the way ulivyosema kwamba wewe unampenda Geoffrey, unamtakia mazuri, trust me, hata hii pesa usingemdai ukijua anapitia mazito kama haya.
Tuwape.
But kwa kuwa umeamua kuidai na unataka kulipwa, it is okay. Twende nalo guys. Namba ndio hiyo hapo. Namba ndio hiyo hapo guys, twende nalo. Jina la Geoffrey ni Geoffrey Nyabaga. Tunahitaji only 19K.
Naendelea kureceive 200 200.
Tumepata ngapi? Tuambie toto, twende mdogo mdogo, tumalize dakika 5 tu.
Kai.
Twende nalo.
Hata wametuma imepita.
Asante Mungu. Basi.
Wow. Wametuma pesa mingi mpaka zimepita.
Mungu ni mwema siku zote. Shukrani guys, asanteni sana guys, shukrani. So, tumemaliza.
Wow. Akinyinyi.
Tukale, naomba sasa kuitoa. Mungu awabariki yoyote ambaye umejitoa katika hili hapa. Mungu akubariki na kuzidishie. Umetoa kwa mapenzi. Familia yako isiwahi teseka, usiwahi kupata machozi kwenye familia yako. Thank you. Tukale,
Wanaendelea kutuma.
tutajie namba Geoffrey aingize hiyo 19K right now.
Okay, 071.
Ngoja. Geoffrey, ingia kwa hiyo nani yako M-Pesa, akitaja namba unaandika utume hiyo hela sasa hivi.
Geoffrey anajua namba yangu ya M-Pesa.
Ya na
Okay Geoffrey.
Anaijua.
nini?
Okay, tuma hiyo pesa Geoffrey. Sasa hivi.
Okay.
Hizi pesa napelekea wazazi wangu wamepitia, si tumi.
Geoffrey, unapitia magumu ulipo. Wazazi ni bad akili yako, ndio maana nimekuambia guys.
Geoffrey, kwanza hata nimekudai tu hiyo. Hizo zingine sitaki kudai. Unajua Boscan hajui pesa zangu ngapi uko nazo.
No, no, no.
Nimekudai tu hii.
Hii ndio ambao umetueleza. Subiri.
Nimekudai hii kwa sababu ilikuwa ni ya biashara.
Oh my.
Wewe unajua nimefungua biashara Kenya.
Hebu mute Jeff M. Hii ndio niliwaambia mwanzoni. Katika maisha ili kumsaidia mtu lazima mtu abadilike. Geoffrey, naomba utume hiyo pesa then utuambie kwamba umetuma. Mwisho wa siku ndo haya unapitia magumu, lakini yani pesa hii inaenda kutuma nyumbani. Unatuma nyumbani wakati wewe mwenyewe ulipo unapitia magumu. Jiweke kwanza sawa. Wa nyumbani hawajui unapitia mambo gani. Ni vile bado una watu wanakupenda. Ndio yale yale niko nawaambia mwanzoni, kabla ya kitu chochote kile, jipende kwanza wewe, jithamini. Lakini kitu kidogo nenda kutuma nyumbani. Nyumbani wako na wewe sasa hivi hapa. Mtandao anytime unabadilika. Haya, niambie kama pesa umeshatuma tu focus.
Ni natuma ni ile tu nilikuwa nawapima na lazima watu wa ndio wacha nitume haki.
Haya, sawa, tuma tu basi.
Wewe Manston unaniambia nini kwanza? Wewe ndio ulianza kunipeleka polisi.
Akupeleka polisi. Nani hatujoki leo, tuko serious na hii mambo yako hii.
Sasa hii kwa nini watu wamenyamaza? Kuna
Tunasubiri confirmation kutoka kwako ya pesa ya wenyewe.
mwambie kwanza na yeye anilipe pesa nimemfanyia.
Oh my fucking days. Geoffrey,
Wala iposkani hii pesa hapana, ili nikae nayo sipeani.
unaona tamaa mliokuwa nayo na kuchangishia pesa hapa ulipe deni ya wenyewe.
Sipeani. Sipeani warai. Hii pesa watu wamenipea pole.
Guys, mnaona niliwaambia?
Sipeani. Wacha nipeleke. Sipeani.
Mnaona? Chukueni watu kwa guest, chukueni mic sasa.
Siwezi mpea.
Niliwaambia ili kumsaidia Geoffrey asaidike, lazima ajisaidie yeye.
Siwezi.
Acha nikwambie. Manipulation iko hii TikTok, mutachezwa every single time na you fall for it every single time.
Ah ah. No. Geoffrey mtumie yake.
Tumeni pesa.
No, Roger, wewe ndio unaweza ongea naye because
Lochi, wacha nikwambie hivi.
Majirani popote mlipo, naomba mreverse hiyo pesa.
Unaona? Unaona? Unaona huyu mwanaume?
Yoyote alituma pesa reverse.
Unaona huyu mwanaume? Unaona huyu? Huyu Steve.
Mm.
Huyo ndio against.
Operation reverse pesa, uliotuma pesa reverse.
Pesa nishatuma na wewe ni ile tu
wachana na Steve,
Ametuma, ametuma.
nawachezea hapa, nilituma pesa hata ingine.
Sasa mbona unaleta utani kwenye mambo ambayo tuko serious Geoffrey?
wachana na Steve, watu wamekusaidia kwa ajili ya huyu mlipe huyu mwanamke.
But wacha niwaambie, mimi Steve, hata kama unanitakia mabaya nilikuweka 3 days.
Asha
Tukales, umeshapata hiyo pesa already. Tujibu kwanza.
Bado sijapata pesa yote.
Yeah, wacha.
Geoffrey,
Sijapata.
Geoffrey mtumie yake.
Geoffrey, kuna leo na kesho, ujue kuna siku utakuja kuhitaji msaada na watu hawatakusaidia.
Atatuma, atatuma.
Ah, Roger, wewe ongea naye, wewe ndio unaelewana na nani?
atatuma wapi yote? Atume sasa hivi.
Hata
Acha nitumie tu kwa live mambo iishe, sitamdai
Geoffrey tuma.
Tuma sasa hivi.
tena. Hizo zingine nilimwachia, lakini hizi anitumie kwa sababu zilikuwa pesa za watoto wangu. Anitumie tu.
Geoffrey, tunasubiri confirmation. Tofauti na hapo, unajua hii chance ambayo umeipata leo. Hii ni ya kukufungulia njia na kujua namna hata watu wengine namna ya kukusamea makesi yako. Ukiharibu hapa tutakuacha the way ulivyo, ukapambane na hali yako.
Wewe endelea kuandika hapo reverse, na sio wewe umetuma, mtu ametuma najua ni nani.
Sifia. Tenda wema nenda zako.
Atatuma Boscan mtumie yake.
Hapana Rochi, usiniambie atatuma, nataka atume sasa hivi. Nimalize hii mjadala. Nimechangisha hiyo pesa itumwe sasa hivi.
Geoffrey mtumie yake.
Nasubiri Stukaless afungue maiki yake aniambie amepokea hela.
Waliokuchangia ni watu wa Boscan. Wewe leo yote ulikuwa unalilia watu wengine, mbona hawajakuchangia?
Mimi hata singekuja kwa guest Roach kama ni singekuja.
Ah, wewe Geoffrey, wacha hizo bwana.
Unajua kama amunipendi amunipendi.
Tuma nani?
Kuna kesho na kesho haina siku, haina tarehe.
Pesa namtumia. Mimi Moses niambia kitu.
Nasubiri unani Stukaless aseme amepokea pesa sasa hivi hapa. Mkisaidika uweze pesa si ya kwako Geoffrey, imeingia imechangishwa hapa, kuituma inakuwa ngumu.
Geoffrey tuma.
Okay, wacha niwaambie pesa nimetumiwa hapa mpaka niwaonyeshe message.
Oh my, ati Geoffrey, kama imezidi ni ya kwako, tuma 19K kwa nani, kwa Stuka basi.
Ndio mshika adabu. Wacha ati imezidi. Wacha niwaonyeshe.
Oh my God.
Ni ile tu sitaki kuambia, ni ile tu sitaki. Wacha niwaonyeshe.
Guys, huyu jamaa kusaidika kwake ni ngumu sana. Trust me. Na ambao mnasema mnaenda kumsaidia Geoffrey itakuwa ngumu kwenu. Geoffrey asaidiki, ndio maana mkuta mazito. Tuko serious hapa bila matusi, ni conversation lakini ueleweke.
Roch, Roch, nitumie M-Pesa, nikutumie pesa yake 19,000, anasema hata sio 19. Nikutumie bila TikTok kunichangia. Hapa sijachangiwa pesa hivyo. Huyu BOSSKHAN anafikiria nimechangiwa hivyo.
Oh.
Naweza kuonyesha messages. Pesa nimetumiwa hata sio hapa, ni ile nimefunikia kuambia, angalia. Sisi ni pesa nimekuwa nikipata 200, mmenitumia saa hii 200 sijui ngapi sijui.
Kuwa na shukurani guys.
Hai, kwa nini mnajifanya expensive na najua kabisa mnipendi? Don't do that. Sema namba. Muendelee na makesi yenu. What's 19,000? Kumanina.
Roch, si ninyi ndo mnamuentertain Geoffrey namna hii?
Kwanza hizi pesa nasikula vizuri, trust me, situmi. Nimetoka kwa hii life, thank you. Enda mnichambe, nothing else. Nasikula vizuri.
Shuka Geoffrey. Steve Nice, mpaka sasa kile ambacho kwa kinaendelea kukushtumu pia eti unahusika na namna gani, hii kesi imeshaisha.
Yeah.
Na wakuandika barua kama wana uwezo wa kuandika barua wazidishe, kwa sababu mtu mwenyewe kama ndo huyu, bwana, muongeze moto.
Okay.
Sasa mbona barua yoyote?
BOSSKHAN, acha nikuambie dakika moja. BOSSKHAN, unakumbuka ile siku ni venye nilikuwa Germany nikakuja kwa live yako nikachezesha recording? Unakumbuka hiyo siku? Venye nikiwa kwa live yako mi niliblock Geoffrey hapo. Sijawahi ongea na Geoffrey, sijawahi hata wewe mwenyewe jiulize BOSSKHAN, mimi naweza shtaki Geoffrey inisaidie na nini? Niko US na maisha yangu, naweza mshtaki inisaidie na nini? Like seriously, Geoffrey sijawahi mwongelelea, nilimublock kila mahali, WhatsApp hadi namba za Kenya, TikTok, everywhere. I don't talk to him, I don't talk about him. Nauliza hawa watu wote, sijawahi mwongelelea. Yeye kazi yake ni kushinda akisema ati mimi na ati namtumia mabarua. Sasa Geoffrey namtumia barua nimetoa hata najua unatuma wapi, najua nitume wapi, nikitumia nani, nikimuuliza nini. But anakuanga na hiyo machungu nilimblock. So every time lazima atasema ni Steve ananichukia ananitumia mabarua. Mabarua hizi mnasemanga, mimi nasikianga tu mabarua. I don't even know how you send them or where you even start. Nianzie wapi sasa BOSSKHAN? Mi niko huku Seattle. Zoskana hata sijui
Ambaye anacheza na watu hapa ni mwizi. Ni mwizi.
anawachezea na ndio sasa amekuja akauingisha box hapa hivi na hizo sob stories za sijui mabarua ako na depression, mnatuma pesa alafu anawacharaza. That's who he is. Atakuwa hivyo today, tomorrow, next year, 10 years from now. Saa zingine you just give up on somebody and you move on, and that's what I did. I gave up on him and I moved on, na sitawahi rudi tena.
Haya, nimepata ujumbe ndo huu hapa. Mtu ananiambia BOSSKHAN, kama anajiamini huyo Geoffrey alete barua ambayo amenitumia. Geoffrey hajashtakiwa popote, Geoffrey anataka pesa. Ni mwizi kama unaona?
Na ni kweli anakwambia, alafu ameshtakiwa ati sijui anapata magift na bado amekaa kwa guest anaokota magift. Hana barua yoyote, huyu ni mboka kawaida tu bwana. Na next time my brother, I'm sorry to tell you this, usimsaidie Geoffrey hata kama yuafa, hata usimpatie maji.
Nasema ambao wataongeza barua waandike mpaka wachanganikiwe, kwa sababu hajui kilichomleta mwa hiyo Germany. Tuko hapa tuko serious ili kusolve matatizo yake between yeye na Sandra na nani na Stukaless na Steve Knight, tujue tatizo liko wapi.
Wacha nikuambie, Steve Nice, you will suffer.
But haeleweki, haiko serious.
You can't tell me stupid nigga.
Eh?
Wacha niwaonyeshe hiyo barua, mnasema sionyeshi.
Fungua.
Umbwa.
Fungua.
Ulaaniwe, ndio maana umekuwa gay ukijificha. Motherfucking. Wacha nionyeshane barua.
Onyesha.
Muone mabarua vile natumiwa hii umbwa. Utalia. Odi ninakutumia pesa yako saa hii. But sijachangiwa hiyo pesa 19,000. Nimeambiwa kwa online nisichangishe. Motherfucking utasafa ukiwa gay mkongwe. Umbwa. Wacha niwaonyeshe hapa. Angalia vile wananipeleka hapa. Umbwa. Hati si nilikutoroka. Nikasema sikutaki. Mnanitesa, mnafikiria mimi ni mjinga. Mnajaribu kuharibu jina, imekataa.
Hiyo ni nyimbo.
Wacha nichukue hapa. I want to show people. These people, they are too much.
Mi Bosskhan nakwambia tena, nitakwambia utanitusi Geoffrey, unitusi, unidhalilishe, na mimi sitawahi shinda hapa
Mnataka ni mbwa hii nimekuta nimekuweka Germany bila kulipa hoteli. Uko na akili?
Ngoja tuone. Steve naye subiri, subiri.
Oh. Ati sijapelekwa mahali.
Translation wako hapa.
Uko na akili?
Shtukales, tusomee. Shtukales.
What kind of this?
Tuonye Geoffrey taratibu.
Angalia, si ni TikTok nimestakiwa nayo.
Subiri guys.
What kind of this? What kind of this? Umbwa. Usiniletee takataka.
Hatujaona,
Staki anything screenshot I know. Angalia vile nimejibu kwenda kotini. Nimejibu vitu zile kumani na wewe.
but aliyekushtaki ni nani?
Inafanya mboka. Unafikiria ni wewe unaendesha mapilot nothing. Kazi ni kukua gay msenge wewe mzee. Angalia hapa nimestakiwa lini? Hii nimestakiwa lini? Kama hii sio German police Bundesrat. What kind of this? Kumani na wewe. Mumbwa malaya. Ndio maana unataka nionyeshane vitu zangu, maadresi zangu umbwa. Endeni muniue. Kumanina msenge. Si ulikuja kwa hii room nikakuweka 3 days. Unabuki hoteli one day. Umbwa malaya. Handa hata hiyo ndege ikuangushe kutoka juu. Kumanina wewe. Usiwe niletee ujinga hati naibia watu. Because unaona napewa nitapewa. 19,000 ndio tulisoma hapa. Sema namba hapa. Na kutumia kuliko kuchangiwa nikuonyesha M-Pesa nilikuwa sichatangiwa na hapa.
Amesema unayo namba yake.
Sema hapa namba, what's 19,000?
Amesema namba yake. Amesema namba yake unayo, mtumie tu sasa hivi tu.
Motherfucker.
Steve nyamaza.
Geoffrey 071 55. Acha niandike.
Ati sijapelekwa.
No, soma, soma, soma.
Mumenistaki mpaka na mapolisi ya TikTok. Uko na akili. Alafu nakuja hapa kuniambia ongojea dakika moja.
Steve pia umebehave vizuri. Kukaa kimya sio jibu la mjinga, ni jibu la mjinga hivyo. Kimya. Mambo ni mengi TikTok. Amebehave. Na Geoffrey pia namna anavyoona ni bado ako in love, mapenzi pia namsumbua ni japo.
Sema namba 1.
Taja namba.
Sema. Ngoja nimulipe aone kama nitaishiwa.
Haya, mlipe.
7. Sema namba.
071 071 55
1000. 55
39
39
163.
163. Na kwa midomo yenu munitoke kabisa.
Jacqueline.
Sitaki kuona mbele yangu. Ndivyo hata ukikuja Germany enda kwa watu wengine. Wewe ni mtu nimekuweka hapa kwa umeara. Nimekuweka ukaara kabisa. Oh, send money one. Unakuja hapa kumbe unataka kuniharibia jina, imekataa. Unajaribu kujionyesha, imekataa. We ni mtu mzee, unafaa kujiheshimu. 07 rudia.
071 55
071
55.
55. Ayo, Audrey, hebu sema, ngojea.
Okay.
Hii simba imetumwa imenichanganya by the way. 07
071
071.
555.
Imenichanganya nimekuwa
Geoffrey, ongeza ka kitu hata nikunywe kitu hapa Kenya soda. Si ulikuwa unanitumia.
071 na kutumia pesa hiyo nayo nakutumia 1
55. Aya, 071 55
55
39
39
163.
163.
Yeah.
Send.
Ndaona ikiingia.
Nawaonyesha hapa pesa natuma. Mimi sipendi vitu ya uongo uongo. Mi ni ile tu, mi napenda komedi yangu itabaki kuwa hiyo, but aki kila mtu aende kivyake, tuachane kwa uzuri. Mi sitaki mtu kando yangu, never, siwataki kabisa. Jacqueline, si ndio?
Yeah, Jacqueline, yeah.
Ndio hiyo, nimekutumia 20,000 please, tuachane kwa uzuri. Angalia hapo uambie watu nimekutumia mpaka niwaonyeshe.
Imeingia.
Thank you 20,000.
Imeingia. Boscan imeingia, received.
Asante kwa kunisaidia.
Okay, ni kucharaza shtuka les na wewe. Kama kweli umemwombea Geoffrey mazuri, ukasema unamtakia mazuri, usingemdai hii pesa. So inaonekana bado kuna grudge kwake.
Kuna pesa nyingi sana Geoffrey ako na hii tu nilimdai kwa sababu hii pesa nilikuwa nimeitoa mahali na alijua naanza biashara.
Hela gani tena huyu ako nayo mingi haki huyu.
Unaona? Ndio maana hata yeye zake ni kitambo, but hii ilibidi nimdai juu pia ni ya biashara, aliona nimeanza biashara. Nikamwambia Geoffrey, hii pesa nanunua kiti cha salon. Sasa fanya vizuri uniregeshe. Na yeye pia alikuwa na shida kabisa huko, nikamwambia hata niko hapa nitaifanya online banking, ndio maana namdai. Si ati namdai kwa ubaya. Geoffrey hatudaianangi pesa. Hii ilibidi tu nimdai na akasema ni sawa. Nitumie hata ukokoka Kenya nitakuongezea na ingine juu yake. August ikaisha hakufanikiwa. Last month hakufanikiwa, this month already imefika. So unaona sijawahi mdai. Leo hata vile umeleta TikTok ndio nimeikumbuka. But mimi hata nilikuwa nimesema acha tu siku yenye atapata atanipa. Sijawahi mdai. Naona, but it's okay.
Mimi BOSSKHAN, mi sitaki kudai watu, sitaki ile pesa nimewahi wasaidia wakiwa, si mi nilikuwa nakutumia pesa ukiwa Kenya, sitaki, sitaki birthday yako, si mi ndio nimekutumia pesa.
Sijakataa.
Sitaki Audrey kudai mtu. Mungu ni atanilipa hizo zenye nimesaidia watu, sijui, sitaki kuongelea mtu yoyote online. Utawahi nisikia nikikuongea, utawahi sikia nikiongelea mtu yoyote. Nimenawa mikono yenu, hiyo nayo nimeinua mikono. Utawahi hata huyo Steve mwenye anakuja hapa ati kuniongelea vibaya, ati anasema si ati nakoni watu, sitaki hata kumtaja. Nataka apotee hivyo kwa jina, kwa mdomo yangu, vile tulijuana tupoteleane hivyo. Time ilikuwa inamtaja BOSSKHAN, nimemleta hapa Germany. Huyu chali amekuja last year, mi ndio nilimsifu this year nikamreceive. Nimeinua mikono, siwezi wacha adili na marafiki wa wenye alipenda. Anajaribu kabisa kuniekelea vitu za uongo, imekataa.
Okay, tunataka kujua kuna mtu anataka kujitokeza kuja kutaja watu wote ambao wamekushtaki Geoffrey. Na kuna barua tayari nimeshaipokea katika barua zako, mmoja wapo ndio hii hapa ya watu ambao mmoja wapo ambao walikushtaki, which is ule alinipa information mwanzoni, alitindinganya mambo, kumbe kweli ulishtakiwa, ni ukweli. Na huyo mtu
Alafu na huyu Steve anasema sitashtakiwa, huyu anataka kukoni watu, si huyu ni msenga mzee?
yeah.
Ai, hata yeye atume kutoka US.
BOSSKHAN,
Mimi sema ndio hizo
nimetranslate hiyo barua in English inasema hivi: Legal offense violation, criminal offense under 96 section 1 number 1 of Residence Act, smuggling of foreigners, section number 1, section 2 and section 3 in conjunction with assisting in residence without valid permit or obtaining or receiving undue advantage. Location and time, Germany, rain, I don't know, whatever. Date, July tarehe 2, 2023. Incident. On June 19th, a Kenyan citizen was encountered by police in District 11. He stated that someone contacted him via a live TikTok chat and promised to bring him to Germany.
Alafu watu wananigeuka hapa.
Geoffrey, subiri, tuko busy tuna translate. Ehe.
Acha nisome yote.
Alafu huyu monster na yeye mnamuentertain, mnafurahia.
No, Monster hajakwambia chochote.
One day kuna siku.
Ah, subiri.
So inasema hivi:
Eh.
legal context and rights statement regarding accusation. You are being asked to provide your version of events related to this accusation. The document mentioned a TikTok channel called TikTok Wiki Hii in connection with the situation.
Makubwa ni.
You are not obligated to answer any question or provide evidence against yourself. You have the right to remain silent and the right to consult a lawyer. If you choose not to respond or provide information, the investigations will proceed based on existing evidence. So the offense is
Wewe unasema 2023 ni 2025.
20. Oh, I think mwenye amepiga picha
Ngoja
Labda
hajapiga vizuri.
niangalie.
ameandika wrong, ni 2025.
No, ni 2025 nimeiona.
Yeah.
Hii hapa.
Yeah, so
2025.
offense ni ameleta smuggling of a foreigner.
Okay, so it's
Amesema ninaleta watu.
si ndio, yani unasafirisha watu kimakosa ikiwa mwenyewe hauna document.
Si makosa ya legal Germany.
Yeah. So ndio maana Geoffrey pia umeanza kuandika hapo chini namna kujibu hizo accusation.
Sitaki.
Hautaki tena. Si unaandika hapo chini blogger TikTok wiki hii. Hiyo ni AI. Ngoja nikafute hiyo ni video gani ameripoti nikaziondoe huko. Hiyo account natumia mimi.
Lakini kwa nini mnanifuata hivi? Si mniache tu nipumzike.
Tatu na umezidi. Umezidi, punguza, badilika Geoffrey. Punguza kamdomo. Heshimu watu.
Ya watu nimewaacha, hawa ni wazee, mimi ni myoung.
Ah, wazee tena. Wewe unapigana vita na Steve Nine. Shtuka Les, pia umeshapewa pesa yako.
Bosskhan, unaona aka karumu aka kapostra. Uliza huyu Steve Nice kama hakukuja hapo,
Ah, anapajua.
si anajua. Muulize kama hakukuja hapo akaone mpaka nimeweka mattress chini.
Wa?
Alafu muulize kama sikumpeleka kwa best yangu tukakaa na 3 days. Yeye yeah, ana booking hoteli one day, siku ingine hawezi book.
So alilala hapo kwako 3 days. Nani ameanguka? Auka umeanguka mwenye ni network imekuangusha, I don't know. Na ungeshusha nani Stuka Leti. Tumeshamalizana naye, yeye tushamalizana naye. Huyu ni ashuka.
Haya, sawa, asante. Ami nashuka. Haya.
Haya. Sawa.
Bosskhan.
Karibu sana Bujubuju.
Hai, naomba kuongea kitu nishuke nilale.
Pandisha upe, pandisha upe.
So, mtu ambaye amemtumia Geoffrey barua ni rafiki yake wa karibu sana, wamekuwa na yeye wakifanya biashara. Walifungua biashara pamoja. Huyo ni Christine Mkisii mwenzake. Unaona? Barua ya pili hatujui mwenye amemtumia, but barua ya kwanza ni Christine amemtumia, na hiyo barua ametumiwa. Christine alimshtaki kitambo sana, sema tu Ujerumani huwa ina take time. Unaweza shtaki mtu saa hii ukaletewa barua after 3 years. So yeah, ni vitu ya, unashtaki mtu sahii barua inakuja hata unasahau, inakaa kama 2 to 3 years ndo unaitwa kotini. Ushtakiwi saa hiyo hiyo na ukaletewa saa hiyo hiyo. And kitu ingine mi yenye nitarudi nimwambie Geoffrey, in as much as hatuongei sahii, nitamwambia tu mtu ambaye amemharibia Geoffrey maisha ni mtu alimtoa Berlin akampeleka Frankfurt. Geoffrey akikuwa Berlin alikuwa anafanya kazi yake, tulikuwa tunamuona anacharaza watu, anarukaruka, lakini the following day anaenda anaosha vyombo anapata pesa. Geoffrey alikuwa anapata mshahara wa 2000 kila mwisho wa mwezi, saa zingine anapata more kwa sababu alikuwa anafanya kazi mbili sometimes. Mtu ambaye mimi nikikutoa sahii kwenye huko nikwambie kuja hapa kwangu kukutafutia kazi, it's very easy juu uko na permit, ako na permit ya kufanya kazi, lakini kitu muhimu ni nimekutafutia nyumba, nimekuregister, unakuja kuishi uko na nyumba yako, hiyo ndo shida. So mi nitasema mtu ambaye alimtoa Geoffrey Berlin akampeleka kwenye ampeleka na alimharibia kazi, na huyo ni Lea. Tuseme tuende mbele turudi nyuma, Lea alimharibia Geoffrey maisha. Kusema tu ukweli, watu wanasema Lea alimsaidia, lakini Lea hakumsaidia chochote. Lea kama angekuwa anataka kumsaidia angempeleka kwa kampuni yake na angempeleka kwa bosi wake. Mimi niko na restaurant, nikitaka nikusaidie na kuleta kwa kampuni yangu, kwa sababu najua hapo utaongea Kiswahili na mimi najua hujui kuongea Kijerumani. Ukikuja kwa kampuni yangu utaongea Kiswahili na mimi, nitakwambia venye unaserve customer wangu. Kwa nini kupeleka kwa bosi wangu? Kwa nini sikulete kwa una, it's the same job.
Unaenda kufanya kwa kuosha vyombo, ndio nataka unioshee vyombo kwangu. So mimi naona Geoffrey arudi tu Berlin, huko huko Berlin ata make it. Hata kama watu wamemshtaki nini nini, lakini ata make it. Barua ya pili sijui mwenye amemtumia, lakini huko huko Berlin Geoffrey ata make it. Juu alikuwa Berlin, alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anaosha vyombo.
Huyu mama huyu
Alikuwa anafanya vizuri.
Geoffrey, wait, wait.
Alafu no,
Ngai, huyu ni mwongo.
Geoffrey utajibu, Geoffrey, utajibu Geoffrey, time yako utamjibu.
utajibu. Mimi naongea alafu nishuke kama no, ngoja
Uongo staki.
Sawa, utamjibu.
utajibu.
Musiharibie Lea.
Utajibu.
No, nani?
Simharibii chochote.
Never.
Simharibii chochote.
Okay, Geoffrey, utamjibu, subiri amalize nani sentence yake kwanza.
Mimi naongea
Bia Lea jina hapa na ni uongo.
Yeah.
Hai.
kama mimi alafu nishuke Geoffrey.
Mi Rochi nitaongea.
Hakuna Geoffrey, ngoja
Utaongea, subiri amalize.
No,
utaongea.
Guys, akuendagi hivyo hapa.
wewe Lea. Huyu anaharibia Lea jina.
Anaharibia Lea jina.
Ah, ah, uongo. Ah, ah, anadanganya, anaharibia Lea. Wewe unajua nini Bosskhan?
Anadanganya.
Lea ndo amepiga Geoffrey akasema Lea ndo amepiga Geoffrey.
Lea alinitoa kwa depression, nilikuwa na depression.
But mngesubiri amalize sentence yake, Geoffrey ajibu mashtaka.
Eh. Hapana. Hapana. No, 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 no.
Hapana, huyo the guys Bosskhan, unajua kabisa kama kuna mtu hafai kuharibiwa jina ni huyo.
Hakuna, hapana. Geoffrey, Geoffrey, nani ndo amekupiga? Hatuwezi haribia Lea jina hapa Bosskhan.
Huyo hakuna haki.
No way. We're not going to do that.
Sawa, tuelewane. Tuelewane kwenye hili hapa.
Geoffrey, sikiza, sikiza.
Tuelewane kwanza.
Bosskhan.
Inawezekana yes, Geoffrey ndo amepitia mazito hayo yote. Yeye ndo anajua ukweli.
Geoffrey, nani ndo amekupigia time barua yako ilikuwa inasomwa? Sema ukweli.
Ni Lea.
Eh, unaharibia Lea jina kwa nini? Seriously.
Lea yeye ndio unisomea mabarua zangu, aliniambia nisimtachanga online watu wajue.
Hai. Eh.
Yeye ndio unisaidia. Hawa mitandao nimewahi kuwa kwake, hawanisaidii.
Sasa Geoffrey, ikiwa subirini guys, wait, subiri kidogo, subirini kidogo. Tuelewane hapa. Wewe ndo umepitia magumu kama haya. Si nani, mimi nitamuuliza maswali ni the one. Tunaelewana. Nitamuuliza maswali. Pia wewe utamjibu.
Wewe Rose, this is not your life. Kama uko na negativity na mimi, wachana na mimi Rose.
No, ni mimi nimekuangusha, ni mimi, sio mtu, ni mimi ndo nimekuangusha kwa sababu nitaka kukumute nikajikuta nimekuangusha, I'm sorry.
Leave me alone. Hello.
Ni mimi.
It's okay Bosskhan.
Swali langu je, okay, umesema kwamba kwa upande wako umesema kwamba Lea ndo amemharibia Geoffrey maisha.
Ndio.
Na Geoffrey yuko hapa ambao ni muhusika ndo mlengwa wa hii mambo. Anasema kwamba unamsingizia uongo. Sasa tusubiri tusikilize Geoffrey anasemaje kwenye hili.
Kwa sababu
Geoffrey, chukua mic tueleze.
okay.
Mimi kitu Bosskhan naweza kuambia, mimi nilikuwa na madepression hiyo last year, but hasikuwa sa online, silikuwa mimi sina karatasi, inabidi nikunywa pombe ndio nilale. Mi nilikuwa nakunywa pombe because naona imeandikwa chakula, mabia.
Geoffrey, una uhakika, nataka usiende mbali.
Sikiliza, hiyo ni kitu nakuambia, hata leo siku moja atakufungua live atawaambia.
Okay.
Mimi hata huyu mitatuwani atawaambia kabisa, Geoffrey alikuwa anakunywa pombe because imeandikwa food. Mi nilikuwa nakunywa pombe ndio huyu anaoda chakula niletewa kwa nyumba.
Straight to the point, Lea ndo amekuharibia maisha. Mambo ya chakula na pombe, subiri kwanza, kuna allegation kubwa ya kusema kwamba Lea amekuharibia maisha.
Siruki maneno vile mnataka.
Mjibu nani? Mjibu the one, yeye ndo amesema. Mjibu yeye.
Hawa hata wanaweza change majina, hawa ndio wananisumbua dunia. Wacha tu ni hawa, huyu ndio sasa hata sijui yeye ndiye ananikula. Hawa minerals ni hawa. Nani msinifanye niendelee kuropokwa, but hawa ai wataniua.
So kwa hiyo umebisha kwamba Lea hajakuharibia maisha wewe.
Hajaniharibia pale popote, alinisaidia nikiwa na depression, akanitoa Berlin,
Okay.
akaniambia Geoffrey, kuja upumzike kidogo,
Okay.
because ya tabia yangu kushikana marafiki na shikana ni kama kilabu mzima. Mi ni yule mtu nikikumiti napea namba ya huyu na waunganisha wote, ni kama kilabu, so tunakuwa kuiva.
Ala.
Akaniambia mi siwezi ingililia hii, wacha nisitoe.
Okay.
Kama mnakumbuka Mitandawani na Daisy mkiadi Lea kwa group call. Nikalia nikamwambia kwa nini mnaadi Lea? Lea sio mtu wa kuadiwa kwa hizi magrupu tukipigana. Kumbe ni Sandra amemwadi. Sandra akaenda akatuma kitu na kabisa. Sandra hata wewe kuwa friend wangu kabisa nowadays. Akachukua house akatumia best yangu mwingine kumwambia Geoffrey, hii ndio kitu ako nayo na anatembea nayo.
Sandra huyo.
So nikaambia Sandra, "Ai, kwani ulitoa vitu zangu na wewe ndio na trust?" Sandra mi najua kabisa ameolewa, but hata ashike hizo mamimba zake haezi nisainia yeye. Yeah, sasa hawezi trust me. Ukiolewa na mtu Germany, hata ushike mimba nje uwe sainia mtu automatic ni ule mwenye amekuoa yeye, hata mimba itoke nyeusi ama iwapi, mtoto atakuwa automatic mwenye amekuoa. Sasa wao wanataka kunifanya sana, nataka kunifanya mimi ni mjinga, hati nitakusainia, nitakusainia. Kesho kesho ananipeleka ma appointments zingine, mimi nabaki nje, yeye anarudi ndani.
Okay. Geoffrey, umesikia kwamba aliyekushtaki ni mtu ambaye
Sasa hapo ndio nakutaka kuambia Mitandaoni alikujia wapi? Mitandaoni wakaingiliana. Wacha nikatekate stop kwa hizi saa kuliko kwa nini kusema vitu mingi mingi. So Lea wakamwadi kwa grupu, nikakasirika, sikuwa natakanga Lea ajulikane. But Lea kumbe na yeye alikuwa anataka online.
Ah, ah.
So mimi nikasema ai, sitaki kutacha Lea kwa online, nataka huyu friend kwanza. Vile alikuwa ananiendesha na hiyo gari, ulikuwa unasikia umefika.
Unapata raha.
Na mimi nasema aki huyu rafiki asiwahi julikana, kumbe sasa umeshika rafiki alikuwa ananibeba na hiyo gari ananibeba juu kwa juu kuku. Hey, mi nasema wow, maisha ndio haya ninataka. But huyo msichana na yeye hakunitakia mabaya, ni ile tu alikuwa ananiogopanga online, anashindwa mi niko wapi, kesho niko kwa Desi na mtusi, kesho kutwa niko yani, nilikuwa I think last year nilikuwa drama. This year Fidao wamenipeleka, wameshikana, wamenifanya ni humble life.
So kwenye hili jambo tuseme kwamba Lea ni innocent kwa haya mambo yote.
Huyu hata ana haja ya kuadiwa kwa hizi vitu, huyu hata hafai kuongelelewa.
Okay. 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 Meet the one.
Unaona hata huyo msichana amekufa.
Okay, meet the one, umesikia kwamba
Ongojea wacha nimalizie. Unaona hata huyu msichana mwenye amekufa, huyu Mtanzania, best ya Lea.
nani tena? Yupi?
Oh God. Best ya Lea, huyu msichana mwenye amekufa kacha mtoto.
By the way, nilisikia ulimtaja ukasema kwamba ndio mke wangu.
Sasa wewe sikiliza hapa tu.
Hapo mwana huyu Geoffrey huyu alisema okay.
Sasa mimi guys, watu mko TikTok, mimi tulikuwa close na huyo best. Ndio maana tuko close na Lea until today because ya huyo msichana. Huyo msichana alikuwa close na mimi.
Huyo marehemu.
Yeah, hata huyo sitaki kusema mingi. Huyo ndiye alikuwa anipe first contract ya Ujerumani. Tulikuwa close but hivi vitu zili happen. Mungu anisamee marehemu msika. But hao wenye wananihangaisha. Kumbe mchawi huyu mwenye anakuhangaisha hawezi lala. Atakanga mpaka azeeke.
Haya.
Unaona vile huyu aliacha, mimi sitaki gift zake, nimemlenga, simtachi. Wababa wazee, mi nimetoroka, sijui kwa nini wananitacha, wanasema ati naibia watu.
Okay, Geoffrey nipatie mic. Umeweza kumwattack Steve Nice.
Mimi Steve asiwahi nitacha, simtachi tena.
Hajakutaja ndio maana amemute. Nipatie mic tafadhali mara moja.
Basi naomba kuongea, alafu nikiongea Roach leave me alone tafadhali, na kuomba uko Australia, tunaongelea mambo ya Europe. Thank you.
No, msifanye hivyo.
So
Rocha hajakuzungumzia na wewe pia.
niko na swali Boskani, na hii swali inamwendea Geoffrey.
Geoffrey, wakati ukitoka Berlin uende Frankfurt, Lea alikuwa ashakuchukulia nyumba akakusaidia kukuregister kwa sababu hiyo ni moving, eh? Una shift. Mi na shift city ingine. That means Lea alikuwa ashakuchukulia nyumba akakuregister akakupatia address ya kwa hii ni apartment yako sahi na hii ndo address ya kwako na hii ni kazi na kusaidia sasa hapa ndo utaenda uwe unafanya kazi. Alikuwa amekufanyia hivyo?
Geoffrey, Geoffrey,
Yeah. Yes.
Jamani, Roch, nimeuliza Geoffrey, nimeuliza Geoffrey, fungisha mdomo wako mwanamke mzee wewe ambaye hujielewi, funga mdomo wako.
Geoffrey ako na naongea na Geoffrey, sikuongeleshi. Sikuongeleshi, naongea na wewe mwanamke mzee ni wewe takataka wewe, mlali full. Geoffrey, hao wenye wanakupea advice ndio wamekureport. Hakuna mtu mwingine amekureport. Mbona Geoffrey asipigie mtu wa Ujerumani ananipigia mimi? Why? Na siko Germany? Geoffrey, ukisikiza hao wajinga wenye wanakupea advice ndio walikureport Geoffrey, no one else. Hiyo barua ilikuwa lini?
Yes.
Si ni ile wiki ulikuwa unacheza na watu wa Ujerumani wote?
Nilikutumia hiyo barua.
Yes, na ile wiki ulikuwa unacheza na watu wa Ujerumani wote, they ganged up against you, alafu sasa wanajifanya kukupea advice. Hao ni manyoka Geoffrey, don't even listen to anyone. Bullshit. Allah. Mnakuja kujifanya kupea Geoffrey hapa advice na nyinyi ndio mnamwandikia barua. Mnajifanya wazuri. Nonsense. Hamwezi mkafanyia Geoffrey hivyo. Geoffrey hawezi piga, mbona asipigie watu wa Ujerumani ananipigia mimi? Why me? Alafu mnakuja kujifanya mnampea advice. Na mnakuja kuharibia watu wengine jina mkae wazuri. That is bullshit. Geoffrey, mtu asikupe advice kama uko Ujerumani. Au marafiki zako ndo wanakuandikia barua wakisema anonymous hapa.
Wananiua. Alafu wacha nikuambie roho.
Hao ndo wanajua lifestyle
Ni ile wanatamaningi wananiambiaga
yako. Mtu anakumaliza ni mtu ako karibu na wewe Geoffrey. I'm telling you the truth. Huh?
kwanza wenye wanapiga nduru online close.
Mtu asikuletea tena anakupea advice.
Na sitaki.
Mtu
Wacha nikuambie Rochi, from today.
mimi ndo nimeleta Geoffrey.
Naweza ongea.
Geoffrey si ni
Now.
Boscan,
Yeah. Sasa sitaki mtu.
Boscan, Boscan.
Sitaki.
Geoffrey, kama unasema watu wa Ujerumani, wacha hata mimi pia I'm out of the like, wacha mimi nimekuja hapa.
Wewe Daisy, kazi yako ni kunikula kichwa, wewe nyamaza, toka hapo.
Haya, sawa. Wacha ni drop.
Kazi yako.
Sawa.
Huyu Dayele, huyu unajua, huyu anakuanga dunia yake, huyu Dayele mwache tu. Huyu anakuanga dunia yake. Huyu anaweza kucharasa alipuke, yani hata huyu ni dunia by the way. Trust me. Kule kama kuna mtu ako dunia yake ni Daisy. Usipeleke too much. Ako dunia yake. Sinaendaka kwake napika chakula. Huyu ako dunia yake. Huyu hata ana. Yeah, bora ametusi watu na amelala.
Boskani, hii barua ni ya tarehe 3 Oktoba, like 2 weeks ago.
Boscan, mimi nilikuwa nataka kuongelelea hiyo barua like venye wamesema ilikuwa ya kitambo, it's not ya kitambo. Hiyo barua imetumwa hii juzi.
Yeah. Hiyo anaweza ongea, but vitu vingine akiongea mumu.
Mimi vitu zingine sitaki kuongea anyway. Hii barua yenye nani wanasema ni ya kitambo, si ya kitambo. Hiyo barua imefanywa hata hapo kwa tarehe, I think mkiangalia kwa hiyo barua kama mmetumiwa evidence mwenye wametumiwa imesimama hapo, kuna
Ni tarehe 3 Oktoba.
Mwezi wa 10, Oktoba.
ni after walianza kugoma. Unakumbuka hivi yenye walikuwa wanapigana, Geoffrey anapigana na watu hapa online, alikuwa kwangu kwa nyumba akipigana akivurutana. Hiyo barua ilitumwa afterwards because kuna watu wameshikana na kuna wenye walisukuma huyo Christian, sijui ni Christine, sijui nani, aenda report because yeye alikuwa na shida na Geoffrey, ni Geoffrey. So wakamshikashika wakamwambia aenda report because wanajaribu kumuse huyo msichana to report Geoffrey, but ni mtu wenye wanajuana na yeye pia wa Geoffrey kitambo. So it's not one person
So Daisy, huyu msichana ako wapi? Juu mtu hawezi kuripoti akiwa Kenya.
kwa hapo karibu na nini, si wa mbali, ni wa huku tu Jerumani pia. Ni msichana mwenye ako huku Jerumani, alikuwa rafiki ya Geoffrey kitambo na ndiye alienda akamripoti. Wacha tuache mambo ya ukisia ama nini. Like huyu unakumbuka venye ule kijana alikuwa anatumia ametumia akashikana wasichana marafiki ma enemies wa Geoffrey akasimama akiwa anamtukana Geoffrey. So walitumia hiyo nini ile chance kwenda kumripoti Geoffrey na the aim ni Geoffrey apigwe vita na arudishwe home.
Oh. Daisy, nikikuuliza Shtukales ni mtu wa aina gani kwenye maisha ya Geoffrey ikiwa
Wacha nikwambie Boscan, kuna siku watu wa Ujerumani walivamia Geoffrey kwa Big Daddy.
Huyo ni mtu anaogopwa Jerumani mzima.
Watu kuna siku Geoffrey, unakumbuka ile siku watu walikuvamia kwa Big Daddy?
Tukaleza anaogopwa Jerumani.
Unakumbuka? Hiyo day, hiyo siku ndo walikuandikia hiyo barua that week ndo watu walikuandikia hii barua yenye imekuja, achana na hiyo ya Christine. Hiyo ya Christine mimi na Geoffrey
Hiyo ndio ni ukweli.
Yeah.
tulimaliza. Geoffrey si tulimaliza ya Christine.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Tulimaliza hii.
Yeah.
Tulimaliza Christine.
Hapo kwenye hata kama tunapigananga na George, lakini hiyo ni ukweli.
Hii ni ile ya juzi ya ni walicharaza Geoffrey, watu wote wa Germany, they ganged up against Geoffrey. Hiyo ni barua ilitumwa na ni watu wa hiyo group.
Wa Germany wakaniandikia.
Ala, tuseme ukweli.
Na huyo kijana anaitwa huyo Prince alisema atakuonyesha Geoffrey Ujerumani. Geoffrey alienda akampatia makaratasi yake akamwambia mimi nimeachana na wewe, mimi sitaki maneno na wewe. Akaachana na yeye akamwambia okay go, enda fanya mambo yako. But kuna watu waligang hapo wakisukuma mtu mmoja aende kuripoti Geoffrey. Yani isi ati ni mtu mmoja. Hiyo kuna group ya gang up.
Sio mmoja.
Majina zao siwezi wataja, lakini
Ukienda Australia unaambiwa hivi una
Kama unawajua ni Kuki, wanasema ni Kuki. Kuki na ni muhusika.
Kuki ataripoti nani jameni?
no.
Kuki shwari.
Sasa kama una
BOSSKHAN kwa online
Hawezi report.
ni nani?
Kuki hawezi
Kuki
ufai
report.
hawezi.
Hiyo nayo ni uongo.
BOSSKHAN hii TikTok ufai.
Kuki anaweza pata hasira atukane mtu
Kuki hawezi report.
Saa hii Daisy kumepitia.
hapa kuja avurutane, lakini hawezi. Hiyo nayo ni uongo.